Kwa hiyo zimetajwa mbavu ni istiara tu, lakini kinachokusudiwa ni mwili mzima. Mwili wao mzima ni wao wanaachana na vitanda. Kifika muda huo hawalali tena, hata usingizi hauji. Kuna wakati fulani mtu ukimfika usiku, basi usingizi hauji, unaruka. Hata akijitahidi namna gani hauji usingizi ule. Basi na wao kwa namna ambavyo walivyojiweka karibu na Mungu, muda ule ukifika, basi usingizi tena hauji. Basi kwa ajili hiyo utaona wao wenyewe wanaachana na vitanda, wanakwenda kumdhukuru Mungu, wanakwenda kufanya ibada mbalimbali, wanaachana na vitanda vyao. Ni daraja kubwa hiyo. Kuna mwingine akilala basi hata ugonge mlango namna gani hafungui, hata uvunje mlango uingie ndani utamkuta na koroma. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Dhariyat, katika Suratu Dhariyat aya ya 17, kanu qalilan min al-laili, walikuwa kidogo tu katika usiku, ma yahjaun, wakilala. Yani kanu ma yahjauna qalilan min al-laili, walikuwa wakilala muda mdogo sana katika usiku. Kwa namna walivyojiweka kwa Mungu, walivyojitupa kwa Mungu, basi usiku kwao sio muda wa kusema kwamba wataacha kuwa karibu na Mungu, waacha kufanya karibu ibada na Mungu. Ibada za kuwakurubisha kwa Mungu. Usiku ukifika, basi wao ndio muda kwao sasa wa kujikurubisha kwa Mungu, ndio muda mzuri, kila kitu kimetulia, basi wanajikurubisha kwa Mungu. Hizo ni baadhi ya aya zikizungumzia ubora na utukufu wa kusimama watu usiku kuswali. Ibada hii imetupita sisi ya watu kuamka usiku kuswali. Dhahiri, eh? Hadithi ya 1161, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Bibi Aisha amesema, Bibi Aisha aliolewa akiwa ni mdogo sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umri ambao aliolewa yeye na Mtume na umri ambao Mtume aliokaa naye kama mke kwa hivi sasa unaweza ukafungwa. Ni umri mdogo sana, miaka 7 kwa miaka 9, sio mchezo.